Tunaenda kuiomba pete yetu iweze kututendea maajabu kidogo tu hapa, maji kidogo tu hivyo. Pete yetu ndio hii. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hodi katika falme za kijini, miamba ya saba ya bahari. Tumeona tayari miujiza yako ambayo umetufanyia muda huu, lakini pia tuna ombi lingine la kwenda kutubadilishia kimiminika na kuwa matumizi ya dawa ambayo yanaweza yakaponya mtu mgonjwa kama ana changamoto labda pengine ya maumivu katika mwili wa kwake, ana changamoto ya maumivu ya kichwa, ana changamoto labda pengine ya vidonda vya tumbo, ana changamoto za maradhi mbalimbali ndani ya mwili wake yanamsumbua. Tunaomba ukatutengenezee dawa yenye nguvu ya ulimwengu wa kiroho kwenda kuondosha changamoto zozote za wanadamu ambazo kimsingi tunaweza tukasema ya kwamba maradhi tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, lakini yapo ya kusababishwa. Sasa tunachohitaji ni kuweza kukabiliana na maradhi mbalimbali yanayomkabili mwanadamu, ikiwemo ganzi labda za kulogwa, ganzi za nani kuwaka moto miguu, changamoto kama hizo. Katutengenezee dawa yenye nguvu ya kuweza kuponya magonjwa mbalimbali kupitia kimiminika hiki cha maji, maji ambayo ni ya kawaida kabisa. Tunaomba uwezo wako uliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kutenda maajabu ambayo maajabu hayo yalishawahi kutendwa na manabii mbalimbali ikiwemo kina Nabii Suleiman bin Daud, falme ambayo tayari nilikaribisha katika himaya yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Hayo ni maji kama tulivyozungumza. Sogeza kameramani. Hayo ni maji. Sasa tunakwenda kuona namna gani pete hii tulivyoiomba na nini inayokwenda kufanya. Tutaitumbukiza na tutasubiri kwa muda wa dakika kadhaa wakati nafanya shughuli zake. Haya, kameramani, usiumbishe kamera yako, tulia hapo. Sitaki kusema tuliunganisha picha. Ninachokifanya najiamini, sio kitu cha drama. Haya, nafikiri muda mwafaka sasa wa kwenda kuangalia kilichopo. Huwa hawatumii muda mrefu, na hata jini unapomwagiza kwenda mahali fulani ni dakika chache tu, sio kama usafiri wa ndege au gari. Ni dakika chache tu, wanawahi kutekeleza majukumu kwa haraka sana. Kwa hiyo twende tukaangalie sasa kilichoweza kubatilishwa kutoka kwenye maji mpaka hapo unapopazungumzia. Sasa kameramani, ifuate glasi yako hiyo.
Haya, nafikiri majibu mnayapata. Sasa hii ni salamu kwa mamluki ambao mmekuwa mkiongopea watu kwamba pete zinakwenda kununuliwa Kariakoo. Nenda kanunue na wewe hiyo pete Kariakoo, njoo ufanye hiki ninachokifanya. Ukifaulu kwa pete ya Kariakoo na kuja kukupa milioni 15.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo na Bwana Yesu asifiwe. Waganga tai, wanafunzi tai na Wanaafrika tai, kokote mliko ulimwenguni. Ni matumaini yangu wazima wa afya, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa mara nyingine ni mzima wa afya. Ndugu zangu, leo niko mbele yenu na lengo kuu la kuwepo mbele yenu ni kuweza kuzungumza na mamluki. Yaani niko mbele yenu hapa leo, lengo kuu ni kuweza kuzungumza na mamluki. Mmeniona kidogo nimekuwa kwenye vazi ambalo hamjanizoea, lakini ndio uhalisia wenyewe. Pindi tunapokuwa kwenye maagano ya majini pamoja na mizimu, lazima ubadilike. Kwa hiyo tunabadilika kulingana na mazingira. Sasa lengo langu la leo kuwepo katika klipu hii au mbele yenu leo, nataka kuweza kusema na mamluki, na lengo la kusema na mamluki ili kusudi mkapate kuwa makini sana pindi ambapo mnapokuwa mnatembelea kwenye maofisi yetu haya. Jambo kuu ambalo nataka kuweza kulizungumzia ni pete yenye nguvu na pete isiyokuwa na nguvu. Narudia tena, jambo ambalo leo nataka kwenda kulizungumzia ni mahusiano ya pete za ulimwengu wa kiroho pamoja na mahusiano ya pete za kawaida. Hiyo ndio elimu yangu kubwa ya leo. Ili darasa ukilikosa hulipati mahali pengine popote mpaka unaingia kaburini. Kwa hiyo kimsingi nitakachokiomba, jitahidi sana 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 kunifuata hatua moja baada ya nyingine. Nataka niwahakikishie na ninawaambia hapa sasa hizi, hii sio AI hizi mnazosema zimekuja sasa hivi. Hii ni live, na nataka kameramani usiumbishe kamera yako kwa namna yoyote. Lengo ni watu wapate elimu, wasije wakapata kisingizio kwamba wao wameunganisha picha. No, mimi sipogo hivyo, nasemaga kila siku, ukiniamini tutafanya kazi, usiponiamini wewe pita nenda. Lakini kazi yangu kubwa ni kuweza kuelimisha Wanaafrika wapate kuweza kuelimika, waondokane na utumwa wa fikra, waondokane na utumwa wa akili, waondokane na masuala ya kutapeliwa. Ndio lengo langu. Sasa hapa mkononi mwangu hii niliyoishika hii ni pete ya kununua. Hii ni pete ya kununua. Tena imenunuliwa tu leo Kariakoo. Hii pete hii mnayoiona hapa, hii haina maajabu yoyote. Haina maajabu yoyote yale. Sasa nataka nikupe utofauti wa pete za ulimwengu wa kiroho na hizi pete za kawaida, ambapo kimsingi watu mbalimbali huwa wakienda kwa madaktari wa tiba asili wengine wasiokuwa na hofu ya Mungu, anaweza akampa pete hii na isimfanyie chochote, si katika ulinzi, si katika mvuto, si katika nini, kwa sababu inakuwa ni pete ya kawaida. Sasa nifuatilie kwa makini, utaelewa ninachokimaanisha ni nini. Pete hii tunaiweka hapa, mulika viungu vyangu hivi. Kuna viungu hapa mnavyoviona viko mbele yenu hapa. Hivi ni viungu ambavyo ndani hapa havina kitu chochote kama mnavyoona, ni vyeupe. Sasa nakwenda kuweka pete hii kwenye chungu hiki. Naweka pete hii kwenye chungu hiki, lakini pia pete ya pili naomba nitumie hii ya kwangu. Natumia hizi pete zangu hizi kwa sababu kuna wengine ambao naosema hawa hao mamluki kwamba nimevaa pete gelesha. Sasa huu ujumbe uwafikie mamluki hao wanaotukana kwamba pete ni za Kariakoo, halafu na yeye aende Kariakoo akanunue hiyo hiyo pete aje afanye hiki ninachokifanya mimi, kikimtolea majibu basi ujue mimi nakwenda kuchukua pete Kariakoo, na huo ndio ujumbe wangu na waupate. Nasema na mamluki, nazungumza na mamluki, mkae na kujua hizi ni pete ambazo za kwangu mwenyewe nazitumia, na kila pete ina kazi yake. Sasa twende ukaone utofauti wa hii ambayo imenunuliwa Kariakoo pamoja na hii, utofauti wake ni upi? Acha navua tu yoyote hapa. Naomba nivue hii. Hii ina kichwa cha bundi kama mnavyoona hapa. Hiki ni kichwa cha bundi. Sasa hebu naiweka na yenyewe hapa kwenye chungu chake. Ni viungu viwili tofauti. Lakini kabla ya kuiweka, hebu naomba nizisemee zote kwa pamoja. Naomba niongee nazo zote kwa pamoja, hii ya Kariakoo pamoja na hii katika Falme Kuu. Nazinenea maneno ambapo kimsingi ni mawasiliano ya sisi binadamu pamoja na viumbe wa ulimwengu wa kiroho. Haya maneno ninayoyasema hapa saizi, zote mbili nazikamata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hodi katika falme za ulimwengu wa kiroho, katika falme za miamba ya saba ya bahari. Nawasiliana na nyinyi katika mfumo wa ulimwengu wa kiroho, na nakwenda kuingiza kiumbe wa tarasimu kwa mawasiliano ya ulinzi, taarifa pamoja na ndoto. Mkapokee tarasimu hii na kisha muweze kutenda maajabu. Lakini baada ya hapo, pete nyinyi mtaweza kunifanikishia kuweza kubadilisha pia maji kwenda kuwa dawa kwa nguvu za kiroho na nguvu za kimila, nguvu za majini katika ulimwengu wa saba. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. Neno hili nimelizungumza la mwisho, kwa mujibu wa vitabu tunaitwa washirikina kwa sababu tumemshirikisha Mungu kwenye hili. Lakini Mungu ni mmoja na ndio ambaye tunampigania kwa kila mmoja, na kila mmoja anamuomba kwa njia yake. Sasa naomba unisikilize kwa makini na nifuate. Ni pete mbili hizi ambazo zote nimeziagiza. Haya, tarasimu zenyewe ambazo nilizokuwa nikizizungumzia au nikizinuia ni hizi hapa. Hizi ni tarasimu mbili kama mnavyoziona, ni tarasimu mbili hizi ambazo zimechorwa na amechorwa kama mdoli. Wewe unaona kama ni mdoli, lakini katikati ya hizi tarasimu kuna herufi za kijini. Yaani hapa katikati ya hizi midoli kuna herufi za kijini za ulimwengu wa kiroho, ambapo kimsingi unaweza ukaona ukaikuta hata barabarani na ukaipiga teke, huyu anao uwezo wa kuingia ndani ya mwili wako na akakudhuru. Hujui, maskini ya Mungu, unakanyaga unaondoka, hujui. Sasa nataka uende ukaone kile ambacho kinachokwenda kufanyika hapa saizi. Ni tarasimu mbili, huku ni nyeupe, umenielewa, na huku zimechorwa tarasimu kama nilivyotangulia kuweza kuzungumza. Sasa tunakwenda kuona namna ambavyo tunavyokwenda kuziagiza zinakwenda kuingia kwenye tarasimu. Nimesema huku ni pete feki za kununua na huku ni hizi za falme za majini. Sasa twende tukaone namna gani ambavyo pete hizi zinavyokwenda kufanya kazi. Kameramani nifuate. Tumeshaziagiza, ikumbuke tumeziagiza. Sorry. Kameramani nifuate, usipindishe mahali popote wakaona kwamba picha imeunganishwa. No, sinaga drama hizo. Karatasi tumeikata kidogo, imekuwa kama ndogo, lakini sio mbaya, tofauti. Yes.
Haya, huu ni usembe wa kawaida kabisa. Ndio nataka niende nikakuoneshe. Huu ni msembe, ni moja kati ya mti. Miti hii ya kawaida unayoijua wewe ni moja kati ya miti hii ya porini. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba nataka niende nikakuoneshe kuna mahusiano gani baina ya miti pamoja na falme za ulimwengu wa kiroho. Kuna mahusiano gani kati ya miti na pamoja na falme za ulimwengu wa kiroho? Twende unifuate. Sogeza kamera yako, kameramani. Haya, nafikiri sasa zoezi letu linaendelea. Kameramani, naomba nisogezee kamera yako hapa. Tunakwenda kuona hii ni pete yetu ya kawaida. Ni pete yetu ya kawaida. Ni pete yetu ya kawaida. Mchoro wetu si huu ambao tuliokuwa tumeuchora huu hapa, na huu ni mchoro ambao uko sawa. Sasa hebu twende kwenye upande wa pili, kwenye falme za ujini, na kwenyewe tukaone, je, kuna nini? Haya, nafikiri jibu umelipata. Kuna nini? Hakuna kitu. Mmenielewa vizuri? Kuna nini? Hakuna kitu. Hapa kuna nini? Kuna mchoro. Hakuna kitu means kwamba kiumbe aliyekuwa kwenye tarasimu hii tayari kaishaingia kwenye ufalme wa pete za majini zenye nguvu kuliko unavyofikiria. Na hii ambayo imenunuliwa Kariakoo haina lolote, haijui A wala B. Hii hapa imetulia tu. Mmenielewa vizuri? Sasa tunapozungumza tunamaanisha, tunapotoa masomo haya tunamaanisha, hatufanyi bra bra, ni masomo ambayo yako real. Hatufanyi bra bra kumfurahisha labda mtu. Sasa twende kwenye hatua nyingine. Twende kwenye hatua nyingine. Nafikiri mmethibitisha wenyewe kwamba si kila anayevaa pete ni urembo. Pete zingine zina nguvu za kiroho. Pete zingine zina uwezo wa kufanya jambo lolote. Sasa hii pete hii ambayo imepokea tarasimu hii, tunakwenda kuiomba kwa mara nyingine ikatutengenezee dawa. Maji haya ni meupe na haya ni maji. Sawa, haya ni maji. Msije mkasema labda pengine ni asidi. Naomba tu nionje kidogo. Naomba kuonja kidogo tu. Nimemeza. Msije mkasema asidi hiyo sina nini kwa amkawi. Ukiniamini niamini, usiponiamini sikulazimishi uniamini. Sasa tunaenda kuiomba pete hiyo ikatutengenezee dawa, ambapo kimsingi dawa hiyo nitakwambia kazi yake ni nini. Nitakwambia pete hii dawa hii kazi yake ni nini. Karatasi yetu hii hapa nyeupe. Tarasimu iliyokuwepo hapa imeshaingia katika falme hii. Kwa sababu gani? Wana mahusiano. Wana mahusiano baina ya jini wa tarasimu. Kwa hiyo ndio maana nasema usije ukakuta Ofisini kwako wametupa karatasi imeandikwa Korani au imeandikwa dua lolote au imeandikwa katuni kama huyu, ukadharau, itakulalua. Yaani lazima ikupige tu, kama ni ya ukweli lazima itakupiga. Kwa tujifunze, tusiwe wepesi wa kudharau tunapokuta karatasi kama hizi zimetupwa mahali. Na kutahadharisheni sana, kama una mganga wako ambaye unamuamini, ukiona hiyo tarasimu yoyote ile, iwe kwenye biashara iwe kwenye nyumba yako, ichukue ile tarasimu ipeleke kwa mganga wako au mpigie picha akuchunguzie, je, ilikuwa na madhara gani kwako? Yaani walikuwa wamekukusudia nini? Kwa hiyo usipende kudharau, labda kukusanya tu na ulokole wako ukaenda kutia moto, utajichoma maisha yako mwenyewe kila siku mpaka 100 utajutia. Na biashara unafanya utajutia mpaka shilingi 100. Sasa lazima ujue haya mambo mapema, usije ukaangukia pua siku moja. Tupo kwa ajili ya kuweza kutoa elimu hizi, ziwekeni kichwani, msiziache zipite, kwa sababu mnapewa bure, hakuna mnacholipia kwenye hizi elimu. Kwa hiyo ukidharau dharau, lakini ukweli ndio utabaki kuwa hivyo, kwamba kuna nguvu ya kiroho, nguvu za kimizimu pia zipo, ilo muamini. Haya, tunakwenda kwenye hatua nyingine. Tumesema pete yetu ya Kariakoo imeshindwa kuweza kupokea kile kilichokuwa kinahitajika, na hii ya ulimwengu wa kijini tayari imepokea tarasimu hii. Sasa twende kwenye hatua ya pili, twende tukaone namna gani tunavyoomba farume hii ambayo imepokea pete tayari inavyoomba, tunavyokwenda kuomba kwenye tarasimu hii, namna ambavyo inapokea. Tunakwenda kuiomba tena kwa mara nyingine sasa itufanyie maajabu. Haya, hii na yenyewe naitoa kwa sababu imeshamaliza kazi yake. Imeshamaliza kazi yake. Tuende kwenye hatua ya pili. Hii hapa mnapoiona hii ni glasi yetu. Ni glasi iko empty kabisa hapa ndani. Sawa, iko empty. Wacha niifute kabisa, msije mkasema na yenyewe labda pengine na asidi. Sababu watu weusi tunajijua wenyewe. Lakini mara nyingi huwa sishangazwi. Anayesema anasema, akichoka anakaa kimya. Sisi tunaendelea kuchapa kazi. Ndio wito tumeitiwa na Mwenyezi Mungu. Sikuwahi fikiria siku moja nitakuwa mganga wa tiba asili kwenye maisha yangu, sijawahi. Nilikuwa na shughuli zangu tu nafanya, lakini hii ilikuja kama wito. Sasa ukinidharau nitakudharau, ukinithamini na kuniheshimu nitakuheshimu. Tutafanya kazi. Haya, glasi yetu ni hii na haya ni maji ambayo tayari niliyaonja. Sasa tunaenda kuiomba pete yetu iweze kututendea maajabu kidogo tu hapa. Maji kidogo tu hivyo. Pete yetu ndio hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hodi katika falme za kijini, miamba ya saba ya bahari. Tumeona tayari miujiza yako ambayo umetufanyia muda huu, lakini pia tuna ombi lingine la kwenda kutubadilishia kimiminika na kuwa matumizi ya dawa ambayo yanaweza yakaponya mtu mgonjwa kama ana changamoto labda pengine ya maumivu katika mwili wa kwake, ana changamoto ya maumivu ya kichwa, ana changamoto labda pengine ya vidonda vya tumbo, ana changamoto za maradhi mbalimbali ndani ya mwili wake yanamsumbua. Tunaomba ukatutengenezee dawa yenye nguvu ya ulimwengu wa kiroho kwenda kuondosha changamoto zozote za wanadamu ambazo kimsingi tunaweza tukasema ya kwamba maradhi tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu, lakini yapo ya kusababishwa. Sasa tunachohitaji ni kuweza kukabiliana na maradhi mbalimbali yanayomkabili mwanadamu, ikiwemo ganzi labda za kulogwa, Ganzi za nani, kuwaka moto miguu, changamoto kama hizo. Katutengenezee dawa yenye nguvu ya kuweza kuponya magonjwa mbalimbali kupitia kimiminika hiki cha maji, maji ambayo ni ya kawaida kabisa. Tunaomba uwezo wako uliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kutenda maajabu ambayo maajabu hayo yalishawahi kutendwa na manabii mbalimbali ikiwemo kina Nabii Suleiman bin Daud, falme ambayo tayari nilikaribisha katika himaya yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Hayo ni maji kama tulivyozungumza. Sogeza kameramani. Hayo ni maji. Sasa tunakwenda kuona namna gani pete hii tulivyoiomba na nini inayokwenda kufanya. Tutaitumbukiza na tutasubiri kwa muda wa dakika kadhaa wakati nafanya shughuli zake. Haya, kameramani, usiumbishe kamera yako, tulia hapo. Sitaki kusema tuliunganisha picha. Ninachokifanya najiamini, sio kitu cha drama. Haya, nafikiri muda mwafaka sasa wa kwenda kuangalia kilichopo. Huwa hawatumii muda mrefu, na hata jini unapomwagiza kwenda mahali fulani ni dakika chache tu, sio kama usafiri wa ndege au gari. Ni dakika chache tu, wanawahi kutekeleza majukumu kwa haraka sana. Kwa hiyo twende tukaangalie sasa kilichoweza kubatilishwa kutoka kwenye maji mpaka hapo unapopazungumzia. Sasa kameramani, ifuate glasi yako hiyo. Haya, nafikiri majibu mnayapata. Sasa hii ni salamu kwa mamluki ambao mmekuwa mkiongopea watu kwamba pete zinakwenda kununuliwa Kariakoo. Nenda kanunue na wewe hiyo pete Kariakoo, njoo ufanye hiki ninachokifanya. Ukifaulu kwa pete ya Kariakoo, na kuja kukupa milioni 15. Takupa milioni 15 hadharani. Nenda jaribu fanya hivyo. Ukifanikisha hiki ambacho kimefanyika hapa leo, nitakupa zawadi. Tayari dawa hapo tumetengeneza, ambapo dawa hii tuna uwezo wa kuidairuti tena na maji mengine namna hii, na bado ikatenda. Maji haya, pete kama hizi, mara nyingi wanapokuja wale wenzetu wale ambao wanatusema vibaya kwenye madhabahu yao, akipewa hii anakwenda kuchanganya na maji mengine, ndio inayotenda maajabu anayoyataka yeye. Lakini wanatusemea vibaya kule. Sitaki kuchokonoa sana nikawaharibia kazi. Ila kumbuka, kumbuka kwenye ulimwengu wa dunia kuna mengi na kuna siri nyingi sana, hatutaki kuzianika hadharani. Wale wanaozungumza Subiani hayupo, haya yanatoka wapi?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni TV Tanzania.